Waislamu, leo ndiyo ile siku ambayo tulikuahidini ya kwamba tutakwenda kuteremsha msalaba. Tutakwenda kuteremsha msalaba baada ya kuinunua ile kanisa.
Pengine tuanze kuuliza, kwani Qur'ani haijui kwamba kuna jengo linaloitwa kanisa na ambalo watu wote wanatakiwa kwenda kuabudu ndani yake? Qur'ani haijui mpaka shehe aseme hayo maneno ya uchamungu? Nisome hapa Qur'ani ile sura ya 22 aya ya 40. Ninamkumbusha shehe, Qur'ani sura ya 22 aya ya 40 anasema hivi: ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu anasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi, na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayesaidia dini yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kushinda. Qur'ani inataja hapa majengo manne, imetaja hekalu, imetaja kanisa, imetaja sinagogi na imetaja na msikiti, kwamba ndani ya majengo haya jina la Mwenyezi Mungu linatajwa. Leo ni siku nyingine tena tunapokwenda kufafanua jambo jingine ambalo limejitokeza katika jamii yetu. Mimi ni Mwalimu Daniel kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo ninakwenda kuongelea na kufafanua au kuweka kumbukumbu sawa kuhusiana na swala lililojitokeza katika mitandao hivi karibuni ambalo linamuonyesha shehe mmoja ambaye yeye amejitambulisha kama ni shehe wa maziwa makuu, ni pale alipokuwa anatoa msalaba kwenye kanisa moja ambalo inaonekana Waislamu wamelinunua. Sasa ufafanuzi ninaotaka kuweka au kumbukumbu ninayotaka kuiweka sawa ni kwamba sina shida kama kuna Wakristo waliona eneo lao halitoshi, kwa hiyo wakataka eneo kubwa zaidi, kwa hiyo wakauza yale majengo waliokuwa nayo ili wapate sehemu kubwa zaidi. Hiyo ni kawaida na tumeona sehemu mbalimbali. Lakini shida ninayoiona ni pale ambapo baada ya kitendo hicho kutokea, huyu shehe kuna maneno ambayo ameongea baada ya kitendo hicho ambayo hayahusiani kabisa na tendo hilo lililofanyika, na wala haoneshi kama ni mtu aliyebobea katika elimu ya dini. Sasa hiki ndio kinachonifanya niweze sasa kuchukua nafasi hii ya kuweza kufafanua na kuweka kumbukumbu sawa. Shehe huyo bahati mbaya jina lake sijaweza kulifahamu vizuri, lakini mtamuona baada ya muda kwamba kuna hilo kanisa ambalo limeuzwa na limefanywa msikiti, na bahati nzuri ni kwamba kanisa hilo halijanyang'anywa wala halijafanyiwa vurugu yoyote na Waislamu. Kwa hiyo maana yake Waislamu wamelipata kihalali, kwa hiyo jamii ya Kikristo ya kuliuza hilo kanisa. Sasa katika kufanya hivyo, unaona shehe huyu shehe anashangilia. Katika kushangilia kwake anasema anautoa msalaba, kwamba anakwenda kutoa msalaba huku akiimba ile kwamba Allahu Akbar, Allahu Akbar, na huku anasema tunakwenda kuteremsha msalaba. Ni sawa kwenda kuteremsha msalaba, kwa nini ushangilie hivyo? Ni nini usichokijua? Lakini pia anasema anakwenda kuteremsha huo msalaba sio kwa chuki, sio kwa chuki. Mpaka hapa mimi namuelewa kwamba jengo linatoka katika mikono ya Wakristo linaingia katika mikono ya Waislamu. Mpaka hapo sina shida. Hebu msikilize mwenyewe vile anavyosema.
Waislamu, leo ndiyo ile siku ambayo tulikuahidini ya kwamba tutakwenda kuteremsha msalaba. Tutakwenda kuteremsha msalaba baada ya kuinunua ile kanisa. Kanisa imekuwa ni mali yetu, na kuanzia hii leo haiitwi tena kanisa, bali unaitwa ni msikiti wa Waislamu wote duniani insha Allah. Kwa hiyo wale wote waliochangia, waliotoa pesa zao, waliotuunga mkono, waliotuombea dua kwa njia moja ama nyingine, wakatupigia debe, leo ndiyo ile siku ambayo ilikuwa nasubiriwa, hayawi hayawi, sasa leo yanakuwa. Mwenyewe kiongozi wa Waislamu kutoka nchi za maziwa makuu Sheikh Moji, ninapanda kwenda kuung'oa msalaba, sio kwa roho mbaya, sio kwa chuki na ndugu zetu, bali ni haki yetu na tuko uhuru katika nchi hii Kufanya ibada maadama imekwisha kuwa ni mali yetu, tunakwenda kuung'oa msalaba insha Allahu taala kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar,
Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Sasa umemsikia mwenyewe jinsi anavyosema, anavyoshangilia na kwamba sasa anasema tunakwenda kuteremsha msalaba, na kweli kaenda kauteremsha. Labda sasa nirudi, kanisa ni nini? Hapa kupitia tukio hili pameniamsha niweze kuielimisha jamii kwamba kanisa ni nini. Je, ni kama vile jamii inavyoelewa au kuna maana zaidi nyingine? Maana neno kanisa ina maana mbili. Ninaanza na maana ya kwanza. Maana ya kwanza ya kanisa, maana yake ni jamii ya watu wanaomwabudu Mungu katika Yesu Kristo. Kanisa ni jamii ya watu wanaomwabudu Mungu katika Yesu Kristo. Hawa watu mara ya kwanza walikuwa wakiabudu vitu mbalimbali, lakini wakaitwa na wao wakaitika kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu katika Yesu Kristo. Katika Kiyunani wanaitwa eklesia. Eklesia maana yake walioitwa kutoka nje na kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na kwa hiyo maana ya kanisa kwanza ni jamii ya watu waaminio, kabla ya kuiweka katika structure ya jengo la aina yoyote, ni jamii. Kwa hiyo wanaweza wakawa wako jangwani, wanaweza wakawa wako mahali popote ambapo hapana jengo, lakini kama wamekusanyika katika jina la Yesu, hawa wanaitwa kanisa. Na Yesu alisema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Lakini pia maandiko yanasema nini? Katika ile tukirudi ndani ya Biblia, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16, tufungue pale ili tuweze kuona. Hapa tuko bado kwenye maana ya kanisa, kwa maana ya jamii ya waaminio. Injili ya Yesu Mathayo sura ya 16, tuanzie ule mstari wa 13. Ninaomba nisome hapo. Panasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo hapa Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe mwamba. Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia juu ya mwamba huu. Mwamba gani? Kwenye yale maneno kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hayo maneno ndiyo mwamba ambao Yesu alisema atalijenga kanisa lake, na ndio maana wafuasi wote wa Yesu Kristo popote walipo, wawe na jengo wasiwe na jengo, wanakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Baada ya hayo, unakuta tena Yesu anatoa ufafanuzi wa neno kanisa kwenye Injili ya Yesu ilivyoandikwa na Mathayo, hiyo hiyo sura ya 18, tuanze ule mstari wa 15 mpaka wa 18.
Hapa panasema hivi, hapa bado naendelea kutoa maana ya kanisa kwa maana ya jamii ya waaminio. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Mstari wa 17. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asiposikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Unaona, hii ni aya ya pili inayohusiana na kanisa, kwa maana ya jamii ya watu, ambao kwamba hawa jamii ya watu maadamu wanamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo, chochote watakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa, chochote watakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Hiyo ndiyo maana ya kanisa. Ogopa sana ukisikia hawa ni watu wa kanisa, sio watu wa kuwachezea wa mchezo mchezo, kwa sawasawa na maandiko haya. Kwa hiyo mpaka hapa ninakuonesha kwamba kanisa ni jamii ya watu, kwa sababu hapa Yesu anasema kama ndugu yako amekukosea liambie kanisa. Sasa je, kama unaweka maana ya kanisa kwa maana ya jengo tu, ambayo hiyo ni maana ya baadaye, lakini maana ya awali kabisa ya kanisa maanake jamii ya watu waaminio. Na hapa Yesu ndio anasema liambie kanisa, yani waambie hao jamii ya waaminio wanaomwamini Mungu katika jina la Yesu kuhusiana na tatizo lako. Kwa hiyo hapa tayari kwa mujibu wa maandiko yako mengi tu, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47 kwamba Bwana akalizidisha kanisa kwa waliokuwa wanaokolewa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza kwamba Sauli ambaye leo anaitwa Paulo akalitesa kanisa, akalitesa kanisa. Sasa tusome huu mstari mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume ili nikamilishe kwa kueleza maana ya kwanza ya neno kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 28. Anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kumbe kwa mujibu wa Biblia kanisa limenunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe, kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ndio maana utaona hawa sasa ambao ni kanisa, maandiko yanasema wanapaswa kukusanyika, wanapaswa kukusanyika. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka 25, maandiko yanasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na ukuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tusiache kukusanyika. Kwa hiyo unapoona Wakristo wanakusanyika, walianza kukusanyika kwenye nyumba za watu. Baadaye ile idadi ilipokuwa inazidi, ndipo wakaenda kwenye majengo makubwa kama tunavyoyaona leo. Warumi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anaongelea habari ya kanisa kuwa ndani ya nyumba ya mtu. Na mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Kumbe kwa sababu ya jamii ya waaminio waliweza kukusanyika ndani ya hawa kina Priska na Akila. Baadaye unaona jamii hii ilipokuwa inakuwa, maana Matendo 2:47 inasema Mungu alikuwa akilizidisha hili kanisa, yaani jamii ya waaminio kila siku. Baada ya wamekuwa wengi, ikashindikana tena kwamba watakusanyika kwenye nyumba ya mtu, vinginevyo angetakiwa kuijenga upya kila siku. Kwa hiyo ndio maana wakaleta mfumo wa kujenga majengo makubwa kama tunavyoyaona leo, ili yaweze kupokea watu wengi. Ndivyo kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 3, tutasoma ule mstari wa 14 mpaka wa 15. Panasema hivi: na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo tayari hapa unaona tayari kanisa limeenda tena kwenye nyumba kubwa. Hapa inatajwa nyumba ya Mungu tena aliye hai. Kwa hiyo yule shehe alichokuwa na kishangilia ni kwa sababu wameipata nyumba ya Mungu aliye hai, lakini wale waliokuwemo mle ndani wanaoitwa kanisa, kwa sababu wameondoka na lile jengo linaondoka kwenye sifa ya kuwa kanisa, linabaki kuwa jengo linaloweza kubadilishwa matumizi yake ya aina yoyote. Linaweza ikawa tu godown au bohari, linaweza ikawa shule, linaweza ikawa kitu chochote. Lakini kanisa lipo, jamii ya waaminio. Unaweza ukasikia sema kanisa limejenga shule, kanisa limejenga hospitali. Sasa jengo haliwezi likajenga jengo jingine. Hapa nilikuwa natoa maana ya neno kanisa ambalo ninaamini kabisa huyu shehe alipokuwa anashangilia pengine alikuwa hajui kanisa ni nini, au yeye aliona pengine amefanya jambo la kushtusha sana bila kujua maana ya kanisa ni nini. Kwa hiyo huyu shehe yeye baada ya kununua jengo anasema sasa anaondoa ushirikina na kuweka uchamungu, kwamba anaondoa kwaya na kuweka adhana. Tena anaendelea kusema ndani ya nyumba hiyo sasa itaanza kutoka adhana na kengele ni marufuku katika nyumba hiyo. Hebu tumsikilize.
Tunatoa shukurani kwa ndugu Waislamu wote popote pale walipo kwa kazi kubwa mlioifanya kwa kuondoa ushirikina na pia kuweka uchamungu, kuondoa kwaya na pia kuweka Qurani takatifu ndani ya nyumba hii. Ndani ya nyumba hii itaanza kutoka adhana na kengele ni marufuku kuanzia katika siku hii ya leo. Insha Allah. Semeni insha Allah Waislamu. Insha Allah. Mwenyezi Mungu akulipeni pepo nyote ambao mliojitolea mali zenu kwa ajili ya hili jambo kufanikisha insha Allahu Taala.
Nafikiri umemsikia anaongea habari za ushirikina, anaongea habari za kwamba sasa kutakuwa na uchamungu, anaongea habari ya kwamba sasa itatoka adhana, tena anaongea habari ya kwamba kengele na kwaya zitaondolewa. Kwake vitu hivi ambavyo anasema vilikuwa vikifanyika hapo ndani sasa havitafanyika tena, eti tu kwa sababu sasa ni msikiti. Pengine tuanze kuuliza, kwani Qurani haijui kwamba kuna jengo linaloitwa kanisa na ambalo watu wote wanatakiwa kwenda kuabudu ndani yake? Qurani haijui mpaka shehe aseme hayo maneno ya uchamungu. Nisome hapa Qurani ile sura ya 22 aya ya 40. Ninamkumbusha shehe, Qurani sura ya 22 aya ya 40 anasema hivi: ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu anasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi, na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayesaidia dini yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kushinda. Qurani inataja hapa majengo manne, imetaja hekalu, imetaja kanisa, imetaja sinagogi na imetaja na msikiti, kwamba ndani ya majengo haya jina la Mwenyezi Mungu linatajwa. Kwa hiyo shehe anaposema sijui sasa utawekwa uchamungu, mbona tayari uchamungu lishakuwemo? Pengine wewe shehe hujui kwamba Qurani inasema na hilo kanisa ambalo mmelinunua na unashangilia, tayari jina la Mwenyezi Mungu lilikuwa linatajwa. Inaonekana elimu hii ulikuwa huna, lakini ni kazi yetu kukufundisheni. Kwa hiyo Qurani inasema kuna majengo manne: swawami, biaun, swalawatun na masajid. Swawami hekalu, biaun kanisa, swalawatun sinagogi, masajid msikiti. Kwa hiyo kanisa linapotajwa na Qurani hivyo, alama ya kanisa mahali popote ni msalaba. Kwa hiyo wewe ulipokuwa unashangilia kwamba tunakwenda kuteremsha msalaba, ni kweli umeuteremsha na wote tumeona na watazamaji wameona, Ni kwamba tu umebadilisha majengo ya ibada, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anatajwa katika jengo linaloitwa kanisa, sasa unataka atajwe sawasawa na imani yako kwenye jengo linaloitwa msikiti, lakini bado Qur'ani imelitaja hilo jengo hilo ambalo ndani yake umetoa msalaba, ambayo juu yake umetoa msalaba. Qur'ani inalitambua ni mojawapo ya majengo ambayo yeyote anayeingia humo anakwenda kumwabudu Mungu. Tumeona hayo hawa Waarabu walipokuwa wanahama wakati ule wa the Arab Spring kutoka kule Afrika Kaskazini huko, wakakimbilia nchi za Ulaya. Wale walioenda Ujerumani wakajikuta wamefika hawana mahali pa kuabudu. Wakristo kwa upendo wakawakaribisha ndani ya makanisa ili waweze kufanya hizo ibada. Kwa nini wale Waislamu walikubali? Walikubali kwa sababu ya aya hii, wanajua kwamba kanisa ni mojawapo ya jengo la ibada. Alafu pia wakati wa COVID kule Ulaya, kwa sababu ilitakiwa watu waabudu na wakiwa wamepeana nafasi, na wakati wa misikiti haitoshi, au Waislamu mashehe wakawaenda kuomba viongozi wa Kikristo kwamba tunaomba tuje kufanyia ibada yetu mle kanisani kwenu, na waliruhusiwa. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, kwenye wapi, utaona picha za namna hiyo ambayo huyu shehe mkuu wa maziwa makuu hajui, mpaka anaenda kutamka maneno eti kwamba ataenda kutoa ushirikina. Sasa ushirikina gani unautoa kwenye nyumba ambayo tayari Qur'ani imesema nyumba hiyo, yani kwa maana ya kanisa, ni miongoni mwa nyumba za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Bila shaka ufahamu wako umekuwa mdogo kidogo kwenye eneo hilo. Lakini pia hawa ambao walikuwa wanaabudu kwenye hiyo nyumba ambao hapa tumeita ni Wakristo, na wewe umesema sasa unataka kuleta uchamungu. Qur'ani iliyokuja baadaye inasema nini kuhusu Wakristo? Je, ni wacha Mungu au sio kama shehe ulivyodai? Qur'ani sura ya 5 aya 82 inatufafanulia hiyo. Wapendwa, nashangaa mimi nasoma aya za Qur'ani ambazo sijamsikia shehe akiisema hii aya. Badala yake yeye alikuwa anaongea vitu vingine ambavyo aya sivyo zinavyosema. Inasema hivi: hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata. Shehe anasema anaondoa ushirikina eti kwenye nyumba ya kanisa waliokuwa wanatumia Wakristo. Tumethibitisha Qur'ani inasema hapana, kanisa ni nyumba ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa. Na Qur'ani tena inakuja kuthibitisha kwamba hao waliokuwa wanaabudu kwenye hiyo nyumba ya kanisa, sura ya 5 aya 82 inasema Wakristo ni wacha Mungu, isipokuwa washirikina ni wale Waarabu tena wasiokuwa na kitabu. Wakristo wana kitabu. Sasa shehe, ninakurekebisha ili kuweka kumbukumbu sahihi tokana na yale uliyokuwa unayasema. Umeonyesha mapungufu makubwa sana ya elimu ya dini, umeonyesha mapungufu makubwa sana. Kwa mpaka hapa, wakati wewe unaita nyumba ya kishirikina, Qur'ani inasema hapana, ni ya Mwenyezi Mungu. Wakati unawaita hao wafuasi kwamba ni washirikina na wala sio, sasa ndio unaleta ucha Mungu. Qur'ani inasema hapana, hao Wakristo tena wanamcha Mungu. Yaani Qur'ani imekupinga kabisa. Hebu jifunze. Ndio maana nimeamua kuweka kumbukumbu sahihi ili vizazi vinavyokuja vya Kiislamu viweze kujua kwamba usahihi ni upi tofauti na unachosema wewe. Ndio maana katika kitabu cha Halali na Haramu katika Uislamu ule ukurasa wa 413 inasema tena inaifafanua hii Qur'ani 5:82 kwamba dini ya Wayahudi na Wakikristo imeteremshwa kutoka mbinguni. Sasa shehe wangu, dini iliyotoka mbinguni wewe unaweza kaita ya washirikina tena wasio wacha Mungu? Hapana, umeonyesha upungufu mkubwa wa dini yako. Na katika Qur'ani sura ile ya 61 aya ya 14 inasema nini? Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Isa bin Maryam kuwaambia wafuasi wake maneno haya, ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wafuasi wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini na taifa jingine lilikufuru. Basi tukawatia nguvu wale walioamini juu ya maadui zao na wakawa wenye kushinda.
Kumbe Isa hapa anasema ni nani wafuasi watakaonisaidia, wasaidizi wangu kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Wafuasi wake wakasema sisi. Ndio kisa cha Wakristo kuitwa Manaswara. Na wewe umewataja, wewe shehe, umewataja Manaswara, lakini umewataja kinyume na Qur'ani inavyowataja. Wewe umewataja kwa kebehi, wakati Qur'ani inawatukuza sana kwamba hawa walisimama kwamba sisi tutanusuru dini ya Mwenyezi Mungu duniani. Sasa kwa sababu tu umenunua hilo jengo, unawakebei hawa wafuasi wa Isa, wakati Qur'ani inasema hawa tena watashinda kwa hiyo imani yao. Kwa hiyo usije ukafikiri umenunua hilo jengo kwamba ndio umewanunua Wakristo. Hapana, wao umenunua jengo tu. Wakristo kama jamii ya waaminio wapo na wanaweza wakajenga jengo kubwa kuliko hata hilo walilowauzia. Kwa hiyo shehe, umeonyesha upungufu mkubwa sana wa elimu ya dini. Yaani kama kweli wewe ndio shehe, tena shehe mkuu wa maziwa makuu, unaenda kusema kinyume hata na Qur'ani. Qur'ani yako inakupinga juu ya kauli ulizozisema. Mimi sikupingi kununua hilo jengo, ila napinga kauli zilizofuata baada ya wewe kwenda kutoa msalaba. Ungetoa tu msalaba kimya kimya, wala kusingekuwa na shida. Baadaye sasa shehe ukasema na katika nyumba hii itaanza kutoka adhana badala ya kengele. Itaanza kutoka adhana badala ya kengele. Jamani, hebu msikilizeni, msikilizeni wenyewe.
Tunatoa shukurani kwa ndugu Waislamu wote popote pale walipo kwa kazi kubwa mlioifanya kwa kuondoa ushirikina na pia kuweka uchamungu, kuondoa kwaya na pia kuweka Qurani takatifu ndani ya nyumba hii. Ndani ya nyumba hii itaanza kutoka adhana na kengele ni marufuku kuanzia katika siku hii ya leo.
Haya, mmemsikia anasema eti kwenye hiyo nyumba ambayo ilikuwa kanisa, sasa ambayo ilikuwa jengo la kanisa, sasa wameinunua Waislamu. Anaanza kusema sasa kwenye nyumba hiyo, maana ya kwamba msikiti sasa itaanza kutoka adhana na kengele haijasikiwa tena. Jamani, naomba niweke kumbukumbu sahihi. Ndio maana nimesema kilipu hii lengo lake ni kuelimisha watu, siko hapa kumsema mtu vibaya, kwa sababu siku zote mimi lengo langu ni kuelimisha. Iko hivi, hiyo adhana ya Kiislamu ambayo shehe anajivunia, hajui kwamba kabla haijatajwa kwenye Qur'ani kuna mtu aliipendekeza. Tena hiyo ni baada ya miaka 10 tangu Uislamu umeanza. Uislamu umeanza mwaka wa 610, tena ulianzia Maka. Hiyo adhana imeenda kuanza baada ya mwaka 622 baada ya mtume wao Muhammad kuhama na kundi la Waislamu kutoka Maka amehamia Madina. Ndiko huko Omar bin Khattab akapendekeza adhana, sio Qur'ani. Hapo kabla Qur'ani haijasema chochote. Nithibitishe haya. Hapa nina kitabu kinaitwa Al-Lulu Al-Marjan. Ninaenda kusoma ule ukurasa wa 124, ninasoma hadithi ya 213. Inasema mlango unaoelezea kuanza kwa adhana. Hadithi namba 213. Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema Waislamu walipofika Madina walikuwa wanajikusanya kuisubiri sala na walikuwa ni wenye kukisia muda wa sala. Kulikuwa hakuna wito wa kwenda kusali. Ada ya adhana ilikuwa bado haijawekwa. Siku moja wakalizungumzia hilo. Baadhi yao wakasema, tengenezeni na wekeni kengele kama kengele ya Manasara. Na baadhi yao wakasema, bali liwe tarumbeta kama baragumu la Mayahudi. Umar radhiallahu anhu wa kwanza kuleta pendekezo la adhana akasema, kwa nini hamumpeleki mtu akatoe wito adhana wa swala? Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha, ewe Bilali, simama utoe adhana, wito kwa ajili ya sala. Wametoka Maka wamefika mpaka Madina. Kufika kule Madina wakakuta Wakristo wana makanisa tena yana misalaba, alafu sio misalaba tu, wanapiga kengele katika kuitana. Hapa wanaulizana sasa, hivi mbona sisi tunakusanyana tu hatujui hata muda wa sala? Mbona wenzetu Manaswara wana kengele? Au tuwe nayo kama wao? Wengine wakasema mbona Wayahudi wana tarumbeta, au tuwe kama wao? Ndipo Omar bin Khattab akasema hapana, hebu kwa nini tusiadhini? Kwa hiyo wazo la adhana limetoka kwa Omar bin Khattab.
Ndipo akamwita Bilali, nenda kaadhini. Tena huyu Bilali alikuwa Mwafrika. Kwa hiyo wazo la adhana ambayo huyu shehe anajivunia kuanza sasa kwamba kwenye hiyo nyumba jengo lililokuwa la kanisa ambalo leo Uislamu umenunua kwamba itatoka adhana, lakini yeye mwenyewe hajui ile adhana imetoka wapi. Kumbe ni pendekezo la Omar bin Khattab, ndipo baadaye ikaingizwa kwenye Qur'ani ile sura ya 62 aya ya 9 na ya 10 kwamba enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala. Lakini kabla ya hapo ilipendekezwa na Omar bin Khattab. Sasa yeye anasema kwenye nyumba hii sasa haitasikika kengele, yaani kwa maana kwamba anataka kuiambia jamii inayomsikiliza kwamba kengele ni kitu cha kubuniwa. Hey, naomba nikwambie, kengele sio kitu cha kubuniwa. Kengele ni kitu ambacho kina maandiko. Naomba nikueleze ni maandiko gani yaliyoko ndani ya Biblia yanayohusiana na kengele. Ukiona leo kengele zinapigwa, Biblia inasema nini? Tusome wote kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 28. Tusome ile mstari wa 33 mpaka wa 35. Huenda hata wewe kama ni Mkristo, huenda unaweza ukashangaa, pengine ulikuwa hujui kengele unaposikia zinapigwa zimetoka wapi. Yaani zinapopigwa makanisani zimetoka wapi? Chanzo chake ni nini? Je, watu walibuni tu kama anavyosema shehe? Hapana, iko ndani ya Biblia. Kutoka sura 28 tasoma ule mstari wa 33 mpaka 35. Inasema hivi: nawe katika pindo zake utatia makomamanga ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu kuzunguka pindo zake kote kote, na njuga za dhahabu kati ya hayo makomamanga pande zote. Aya 34, njuga ya dhahabu na komamanga, njuga ya dhahabu na komamanga katika pindo za joho kuizunguka pande zote. Nayo itakuwa juu ya Haruni akitumika, na sauti ya hizo njuga itasikilikana hapo aingiapo ndani ya mahali patakatifu mbele za Bwana, na hapo atokapo nje, ili kwamba asife. Sikiliza, hizi zinazoitwa njuga ndiyo kengele. Ukisoma aya hii kwa Kiingereza inasema, and it shall be upon Aaron to minister, and his sound shall be heard when he goes into unto the holy place before the Lord, and when he comes out, that he might not die. Aya 34, a golden bell and a pomegranate, a golden bell and a pomegranate upon the hem of the robe round about. Bell imetajwa, bell ndio Kiingereza, kwamba hiyo kengele, kwa maana bell au hii njuga inatakiwa iwe imesikika mbali na wote, ikionyesha kwamba sasa ibada inaanza na sasa ibada inaisha. Sasa hapo panatajwa njuga. Njuga ndiyo kengele. Ukisoma hapa katika Kiingereza inaeleza kabisa, inasema ile aya ya 33, and beneath upon the hem of it thou shalt make pomegranates of blue and of purple and of scarlet round about the hem thereof, and the bells of gold between them round about. Kwa hiyo bell ndio kengele, na hizo kengele zilitakiwa lazima zisikike. Ndio maana utakuta kengele zinapigwa ili zisikike mbali na watu wote waweze kujua kwamba sasa kuhani au mchungaji au padri anaingia ndani ya nyumba takatifu ya Mungu ili kuianza ibada mbele za Bwana. Sasa wewe shehe unaongea habari ya kengele kana kwamba kitu cha kukibeza, wakati msingi wake uko kwenye maandiko. Lakini wewe adhana hiyo mbona ameianzisha Omar bin Khattab, alafu ndipo Qurani ikaja? Ndio maana nikasema ninahitaji kuweka kumbukumbu sawa sawa. Sasa wewe shehe unapuuza hii, unasema hapana, kwenye nyumba hii ambayo zamani ilikuwa jengo la kanisa, sasa mmelinunua kama msikiti, unasema sasa kengele haitasikika bali humu itatoka adhana. Yaani unaitukuza adhana ambayo chanzo chake ni Omar bin Khattab, ndipo Qurani ikaja baadaye. Unaipuuza kengele ambayo maandiko yamesema huyu Haruni ambaye anasimama mahali pa padri, mchungaji na kiongozi yeyote wa Kikristo au mfuasi wa Biblia, anasema atakuwa na kengele kuashiria kwamba ibada inaanza. Ndio sababu mnaona kwenye makanisa mengine minara mirefu inayokuwekea kengele juu Kukuonyesha inapopigwa inamjulisha huyu muumini kwamba sasa ibada takatifu inaanza. Shehe anapuuza ukweli huu, lakini huenda shehe amepungukiwa jambo moja. Ndio maana Qur'ani kasema ukiwa na shida wewe Muislamu, waulize wanaosoma vitabu kabla yako, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tena uwaulize Wayahudi na Wakristo, uwaulize. Sasa kwa sababu ya kutokuuliza, ndio maana unakuta unaongea mambo ambayo yanakuonesha kabisa kwamba wewe ni mpungufu wa elimu ya dini. Na mtume wako Muhammad alionya kwamba siku hizi zinazokaribia siku za kiyama, yani kwenda siku za mwisho, watatokea viongozi wa dini ambao ni wapungufu wa elimu ya dini. Nithibitishe hapa, nina Al-Lulu wal-Marjani, kama unayo na wewe huko, fungua ule ukurasa wa 992, ninakwenda kusoma hadithi namba 1712. Inasema hivi, hadithi ya Abdullahi ibn Amri ibn Aswi radhiallahu anhu alisema, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa toka katika nyoyo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wana wazuoni, mpaka watafika wakati hakutabakia hata mwana wa chuoni mmoja. Watu watawaweka viongozi wajinga ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na watatoa majibu bila ya ujuzi. Watapotea na watapoteza, watapotea na watapoteza. Shehe huyu anayejiita ni shehe wa maziwa makuu anasema eti ndani ya jengo lililokuwa kanisa ni kwa washirikina. Kwa hiyo sasa ndio analeta wacha Mungu, wakati tayari wanazuoni wale wa kwanza ndio wanaosema hapana, hawa manaswara ni wacha Mungu kwa sababu dini yao imeteremshwa kutoka mbinguni. Shehe anakuja anasema maneno kinyume na Qurani, anakuja anasema neno kinyume na wanazuoni, na huku ni kiongozi. Mtume wako alikwisha kukuonya, na hizi siku tunazoendea ndio za mwisho, za kwamba eti watatokea viongozi wa dini ambao watakuwa wanasema maneno kinyume na ukweli, watapotea wao wenyewe na watawapoteza wengi. Nimechukua dhima hii nzito ya kujulisha umma wa Kiislamu na umma wa wafuasi wa Yesu Kristo na watu wengine kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu ambao jina la Mwenyezi Mungu linatajwa, imetajwa kwenye Qur'ani sura 22 aya 40. Tena humo ndani ya kanisa inaitwa ni nyumba ya Mungu aliye hai. Na hao wanaoingia ndani ya hiyo nyumba ya Mungu aliye hai, Qur'ani sura ya 5 ya 82 imewataja kwamba ni wacha Mungu, wanamcha Mungu, tena ni wasomi, watu wa kitabu. Haijawaita washirikina kama huyu shehe anavyosema. Lakini unaona maneno ya mtume wenu anaonya, anasema nyinyi Waislamu kwenye umma wenu siku za mwisho watatokea viongozi ambao watakuwa wanasema kinyume, watapotea wao wenyewe na watawapoteza na nyinyi. Naomba Muislamu usiwe miongoni mwa kundi hilo. Nimesema sikatai mimi kusikia huyo shehe anasema wamenunua kanisa. Nimesema makanisa mengi imetokea hivyo. Hata Dar es Salaam kule kuna kanisa lilikuwa pale Uhuru pale lilikuwa la TAG. Mbona liliuzwa? Lakini kumbe lilikuwa chini ya mchungaji Mkama. Lilipouzwa walikwenda kununua kiwanja kule Msimbazi, ambapo ukifika leo unaona sasa hivi wana eneo kubwa. Kwa hiyo kumbe unaona kabisa kwamba lengo la kuuzwa pale palipokuwepo pale awali, kumbe palikuwa padogo, wakati maono yao kama kanisa ni makubwa, na sasa wamepata pakubwa. Lakini hatujasikia wale waliokuwa wanatoa msalaba pale kwenye lile kanisa wakikebehi kama anavyokebehi huyu anayejiita shehe wa maziwa makuu. Wale walikuwa wanajua kwamba hii ni nyumba ya Mungu, sawa, tumeinunua, na wale wametoka kwenda sehemu nyingine, hawakukebei. Shehe, mbona unakebei? Inaonekana ni mpungufu wa elimu. Ninaweka kumbukumbu sahihi ili vizazi na vizazi watakaokuwa wanakuja kujifunza kwenye jambo hili wajue kanisa ni nini, sio kama anavyosema huyu shehe. Na wewe shehe, hebu tubu, tubu, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani wewe tayari ni murtad, wewe sio Muislamu tena, maana umeipinga Qur'ani na umepinga maneno ya mtume wako, lakini huku ukifikiri eti unautetea msikiti. Pole sana, ninakupa ushauri, rudisha akili yako sawa sawa. Nimefanya hivi wapendwa, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sahihi kuhusiana na haya majengo manne yaliyotajwa ndani ya Qur'ani: hekalu, kanisa, sinagogi na msikiti. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Endelea kusubscribe, endelea kulike, kucomment na kushare. Share na kwa watu wengine waweze kujua ukweli huu. Karibu pia katika vipindi vyetu kama ilivyo kawaida, ile siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 usiku tunakuwa hewani. Mungu akubariki sana.